Bwana, ndo kile kimuemue, siku zinahesabika, ndo hizo zinayoyoma. Mnyama Simba anataka kuelekea kwenye shughuli kubwa sana, shughuli ya kwenda kukutana na robo fainali dhidi ya mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika National Al Ahly. Aliye mbele yangu ni mchambuzi wa boli, shabiki, mwanachama, mjasiriamali, kijana mzalendo, mtoto wa mama Samia Suluhu, mwite Dr. Mo ama Official Mo, unampata pale Instagram, lakini pia ndani ya Cross Dongo unampata pale, lakini pia wakati mwingine unaweza kumuona akiwa ndani ya Mo TV, yeye ndiye anakwenda kutuambia tathmini ya kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa. La kwanza kabisa Mo, nataka uniambie, nakumbuka kumbukumbu zangu 2003, mnyama anamuondoa Zamalek kwenye ardhi ya Misri baada ya hapa kufa 1-0. Na baada ya mchezo ule historia kubwa ikawa imeandikwa Afrika kwamba Simba amemuondoa mwamba wa Afrika. 2024 Simba tena na mnyama mwingine na mwamba mwingine kutoka Misri National Al Ahly. Unaona Simba anakwenda kufanya kile alichokifanya 2003 dhidi ya National Al Ahly, kwa alichokifanya kwa Zamalek
Kabisa, kwa sababu mara zote ambazo Simba amekuwa ana takwimu nzuri na akitikisa Afrika. Yaani Afrika inapokuwa inatikisika kwa sababu mwamba mmoja amedondoka, ni Simba Sports Club ndio mwamba huo anakuamwangusha. Ukianzia mwaka 1974 ambako Simba alimtoa Kubla, Mike Kubla ya Misri kuingia kwenye nusu finali ya CAF Champions League, ilikuwa ni Misri huko tukaitikisa Afrika. Mwaka 2003 kina Christopher Alex, Ramadhani Waso marehemu, namzungumzia Suleiman Matola, Guardiola, unaelewa vizuri, na wengineo ambao walikuwa wanajeshi wetu kuipambana Simba kumtoa mwamba ambao alikuwa ameshindikana, lidude likubwa kama Zamalek ya Misri. Simba hiyo ndio itikisa Afrika na dunia kwa ujumla. Historia kwenda kujirudia tarehe 29 mwezi wa 3 siku ya Ijumaa saa 3 usiku mwaka 2024 hapa Benjamin William Mkapa. Ni Simba dhidi ya National, timu kubwa kutoka pale Misri, timu namba moja barani Afrika. Ni mchezo ambao utakuwa mchezo mkubwa kuliko mchezo wote katika hatua hii ya robo finali. Tunawaamini na tunajua National Al timu ngumu na ni timu kubwa barani Afrika. Hivyo tunawaheshimu sana, tunawaheshimu sana, lakini hatuwaogopi. Tunawakaribisha kwa ubora ambao tunao, kwa namna ambavyo tumeandaa kikosi chetu. Wiki moja kimekaa Zanzibar, maelekezo ya mwalimu Benchika na benchi lake la ufundi, namna ambavyo wachezaji wetu mentality yao imetulia, saikolojia yao kuelekea mchezo huu. Sisi mashabiki tukijitokeza kwa wingi, mashabiki na wanachama tukinunua tiketi kwa wingi, tukaujaza Benjamin William Mkapa. Hakuna namna yoyote ambayo Mwarabu National Al Ahly anaweza kakwepa kipigo mbele ya Simba Sports Club kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam. Unanielewa? Binafsi tumejiandaa kushinda, tena tushinde kwa kishindo, na sio kushinda tu, ni kumtoa nje kwa mamlaka tuliopewa, ni kumtoa nje kwa mashindano haya kwa mamlaka. Kuanzia sasa nakemea pepo la majini, nakemea pepo la husuda na wanga, kuanzia leo likae mbali na sisi, nakemea pepo la kushindwa kuanzia leo. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa mamlaka tuliopewa kukanyaga nje na nyoka, tuweze kufanikiwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atupa uwezo siku hiyo, siku ya Ijumaa, sisi hao tutamfunga National Al Ahly kwa magoli ya kutosha, ibidhinillah, Allahumma amin.
Wanasema Ijumaa mnyama amekuwa hateseki. Bwana sogea hapo, naumia juu hapo. Kaka utaanguka. Wanasema Ijumaa mara nyingi mnyama amekuwa na bahati na hiyo siku sana. Michezo yake mingi anacheza Ijumaa. Unaamini kwenye bahati kwenye mpira?
Kwamba
siku ya Ijumaa mara nyingi mnyama hashindwi shughuli yake. Wewe unaamini kwenye bahati?
Hashindwi.
Yaani mara nyingi anashinda michezo yake mikubwa.
Bahati maisha yapo brother. Mimi nimezaliwa siku ya Ijumaa wakati adhana inalia msikitini saa 6:38 Kigoma kule wilaya ya Kibondo, Kibondo mjini, mtaa wa Kumelulo pale. Nimezaliwa saa 6:38 adhana inalia. Nikapewa jina la Muhammad Hamis. Maana nimebarikiwa, maisha yangu ni makubwa, maisha yangu yana baraka, maisha yangu ni makubwa kwa sababu nimezaliwa siku ya Ijumaa. Alijumali, alijumali salatu, Ijumaa imebarikiwa, na siku ya Ijumaa ndio siku ambako kiyama kitatokea, mwisho wa dunia utatokea siku ya Ijumaa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema Ijumaa fanyeni sala hali ya kuwa ni siku yenu ya mwisho ya uhai wenu, maana Ijumaa ndio siku ambayo itatokea kiyama, yaumul kiyama. Unanielewa vizuri? Maana yake siku ya Ijumaa ni siku tukufu kwa Muislamu ya kutenda mema, kutoa sadaka, kuswali, hata kula vizuri wewe na familia yako siku ya Ijumaa, kuvaa vizuri wewe na mkewe na familia yako ni siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu muumba mbingu na ardhi kwa neema zake, kwa baraka zake ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imekuja mechi muhimu sana siku ya Ijumaa, Alijumali karimu. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa kutupa tunu hii na shani hii. Tuna imani kwa utukufu wa siku ya Ijumaa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa bahati ya siku hiyo ya Ijumaa ambayo ni gifted day, kimsingi tuna inshallah tunakwenda kumtoa National Ahly kwa goli nyingi sana, tutakwenda kumfanya vibaya sana National Ahly siku hiyo, mpaka Afrika nzima itatuchukia na kusema hii Simba ni aina gani, itatuokopa Afrika nzima. Na kwambia siku hiyo ya Ijumaa atafanywa vibaya sana National Ahly siku ya Ijumaa, hutuamini. Ni sisi hao. Kwa binafsi tunashukuru Mungu kwa kutupa hiyo siku, na mnyama amekuwa akifanya mazuri siku ya Ijumaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ametutunuku siku ya Ijumaa, tuitumie vyema wana Simba kwenda nusu finali. Njooni muandike historia na timu yenu, mwende nusu finali na timu yenu, msikae majumbani, mtajutia hizi raha kuzipata. Raha ya ngoma ingia ucheze mwenyewe, raha ya furaha shughulika na wewe ushughulishwe, raha ya kufurahia na wenzio ni Benjamin William Mkapa. Wana Simba wote tutakuwa hapa kwa ajili ya kumnyoa mnyama, kumnyoa National Ahly. Mnyama anafanya yake, mnyama anampulizia pumzi ya moto mtu hapa Benjamin William Mkapa. Sisi hao.
Bwana, wewe ni mchambuzi wa boli. Mpira ni mchezo wenye matokeo matatu. Vipi kama ikiwa ambavyo hamjajiandaa? Yaani vipi Simba ikikosa matokeo?
Mimi kwangu mimi tumejiandaa vizuri na takwimu zilizopo ukiangalia michezo sita ya nyuma, Simba ameshinda michezo miwili, National michezo miwili, tumetoa sare michezo miwili. Maana yake tuna takwimu bora sana. Mpaka sasa hizi hakuna mbabe, maana yake yeyote yule anaweza kafungwa katika mchezo huu. Ikitokea tumepoteza mchezo ni bahati mbaya, lakini first impression, matamanio, dhamira na lengo ni sisi kupata matokeo mazuri dhidi ya timu hii ili mchezo unaofuata wa pili tuweze kupata nafasi bora ambayo itatufanya tuingie hatua inayofuata.
Sehemu ya ushambuliaji ndio sehemu yenye maamuzi makubwa kwenye michezo mikubwa. Fred Michael Koblani, Pao Mari Jobe, unaweza ukawaelezeaje kuelekea mchezo wa Ijumaa kiufundi zaidi?
Ni wachezaji wazuri isipokuwa walikuwa hawajapata muunganiko mzuri. Lakini Michael Kobrand toka amefika goli tatu za NBC Premier League amefunga, si ndio? Kafika mwezi uliopita dirisha dogo. Lakini unapozungumzia Pa Omar Jobe naye pia kafika juzi, kafanyaje? Kaweza kufanikiwa kafunga. Unaelewa vizuri? Yes, nizungumzie kwamba ni wachezaji wazuri sana ambao kimsingi wanakwenda na muunganiko kidogo kidogo. Kikubwa ambacho kinatofautisha kati ya Fred na Cobra ni kwamba Fred nafasi nyingi anazozipata hazitumii vyema, lakini Cobra na Jobe, Michael Pa Omar Jobe nafasi nyingi ambazo anazipata hazitumia vizuri kwenda kufunga kwenye magoli. Kwa hiyo naona kidogo anaanza kuja good chemistry inaanza kurejea siku hadi siku. Inawezekana mpaka mwisho wa msimu tukawa wachezaji bora kabisa ambao tunao kwenye kikosi chetu.
Na unaamini wanaweza kucheza pamoja?
Wanaweza kucheza pamoja kama central two double striker kwenye mfumo wa 4-4-2. Na wakadhalisha magoli mengi sana kwenye eneo la mwisho. Sababu mmoja ni good ball hider, anaweza kulinda mpira vizuri, anaweza kafanya safeguard, anaweza akasumbua akapressure mabeki. Mwingine ni good chance creation na ni good finisher. Kwa hiyo wote wana nafasi yake katika kwa namna moja au nyingine.
Kuna nafasi ya superstar Clatous Chota Chama kuamua kama ambavyo ameamua mechi na AS Vita, Nkana, sijui Power Dynamos, sijui Platinum, na tumeona clips zinatembea akiwa na timu yake ya taifa ya Zambia Chipolopolo akipiga free kick moja ndani afa akatengeneza pasi moja ya assist kwa Patson Daka. Unaona ni mechi ya Chama hii kwa maana ya ile level yake ya ubora.
Hizi ndio mechi za Chama ambazo huwa anatengenezaga jina. Chama anajua world is there for him. The world is the sky is not limit. Unaelewa? Wasema the sky is limit or not limit? Not limit. Yes. Mamelodi hao. Kwa hiyo Chama huwa ndio mechi zake hizi za kutengeneza ufalme wake na klabu ya Simba na Afrika kwa ujumla. Nina imani kwa uwezo ambao yeye anao, ubora ambao anao, experience kubwa ambayo anayo, anaweza akafika akafanya jambo kubwa sana kama alivyofanya kwenye robo finali kuelekea kwenye group stage ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy kuelekea robo finali. Bonge moja ya mchezo alitoa siku ile. Afrika nzima ilikuwa ni habari ya Chama, unajua mpaka rais wa CAF akampongeza na yeye mwenyewe akaamua kumsifia. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba Chama ni dunia nyingine. Sasa hivi akili yake, concentration yake iko mchezo wa Ijumaa. Anawaambia njooni Benjamin Mkapa, nitakachowafanya watu hamtoamini.
Basi kapumzike. Unajua chuma sina nakusubiri au unaondoka na msemaji?
Naondoka na chuma hiki.
Na chuma ya msemaji au hii ya wote?
Naondoka na chuma hiki.
Ya wote.
Ya wote.
Naona unachinja kule juu. Kwa hiyo Mwarabu ngapi watu Kigoma wanasema?
Bao 4 mpaka dakika hii.
Mwarabu anafungwa 4.
Bao 4.
Nyinyi Mamelodi eh?
4 tukutane baadaye, Mwarabu apigwa bao 4.
Nyinyi ndio kama Melody 4.
Bao 4 tunafunga Mwarabu hapa, njoo siku hiyo isike.
4.
4.
Mo 4.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi kubwa Simba VPA.
4. Bwana dokta anasema 4 pale. Bwana 4.
Shuka chini.
Bwana, hao ndo klabu ya Simba tayari wanaanza safari
Naomba huku juu tufungue.
ya kuelekea kwenye hamasa za maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam, na Lokoma TV tutakuwa live mubashara kabisa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.